Katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali katika kile ambacho kinaonekana kuendelea hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni nje, majira ya mapema tu watu wakionekana kufurika. Hii inaonyesha hadhi ya mchezo huu na inaonyesha wazi wazi kuwa mchezo upo, na niko na shabiki wa Simba Sports Club hapa, atakwenda kutujuza machache kati ya mengi, ni kwa nini ameweza kufika hapa, kitu gani kimemshinikiza kuweza kufika hapa, na taarifa ya klabu yake ikiwa imetoka kuwa mchezo hakuna hii leo. Mambo vipi?
Kama kawaida. Kwanza ni kweli kabisa. Kwanza wana Simba Sports Club tulipo, kwanza lazima tujipige kifuani kwamba tuna viongozi ambao wako sahihi, wanajua kuisimamia misingi inavyotakiwa kabisa. Kikweli kwa upande wa wana Simba Sports mpaka sasa hivi tunaamini mechi hakuna.
Mechi hakuna.
Yaani sisi kama ubaya ubwela tunaamini mechi haipo.
Kwa nini?
Tumechoka kunyanyasika bwana.
Unaogopa Yanga?
Simba Sports Club hatuwaogopi bwana. Nani kwa tunaogopa sisi? Tunachokataa tumekataa kunyanyasika.
Inasemekana kulikuwa kuna mkono leo.
Mkono nani kauona? Niko hivi unyanyasaji kwenye ligi hii tumeuchoka. Yaani sio hii tu unyanyasaji hii ya kutoingiza timu uwanjani itaenda kuibua mengi yaliyojificha. Sisi kama Simba Sports Club tumechoka kunyanyasika.
Wanawanyanyasa kwa lipi?
Wewe huwezi, jana rafiki yangu Simba ananyanyasika pale getini kama mtoto mdogo. Simba ndo kasababisha uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa inajengwa hii. Ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Alafu leo yeye anazuiliwa kuingia uwanjani tena akiwa ana mamlaka ya kuingia kufanya mazoezi siku ya mwisho. Unaenda kumzuia mnyama asiende kufanya mazoezi kweli? Ni haki? TFF inaona ni haki. Simba inanyanyasika ni haki. Sasa iko hivi, sisi tunaiheshimu TFF, tunaheshimu serikali inayosimamia michezo ya ligi ya NBC na hatujadharau, ila isipokuwa sisi tumechoka manyanyaso. Timu kama sisi kama Simba Sports Club hatuingizi timu uwanjani.
Wanasema kuwa mchezo hupo, wananchi Young Africans na wamealika wadau wa soka kutoka mikoa mbalimbali na ndani ya Dar es Salaam wasogee ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1:15 ambapo mchezo utakwenda kuanza. Wataleta timu uwanjani, la sivyo wataondoka na pointi 3 na magoli 3.
Yaani
Hili litakwenda kuwaathiri kiasi gani kuelekea katika mbio za ubingwa?
sisi kama Simba Sports Club tuko lazi kufanyia chochote kile watakachojisikia kufanya wafanye.
Ubingwa ndo bye bye.
Yaani ni hivi, sio Yanga, sio Dodoma. Anayetarajia kukutana na Simba Sports Club akikutana wao wampe tu pointi 3. Simba haichezi, Simba hachezi mechi yote ile NBC mpaka hatima hii ipatikane.
Yes, tumekubali. Pointi 3 tunawachukua. Yaani wachukue pointi 3 na magoli matatu kawaida wachukue.
Simba haichezi mechi yote ile ya ligi kuu NBC mpaka hatima hii ipatikane.
Mpaka hatima
But hatima ya hili, kwa nini Simba yasike?
Patikane.
Ikipatikana hatima ya hili ndio Simba taingiza timu uwanjani mechi yote ile. Mpaka sasa hivi nakwambia tayari bodi ya Simba Sports imeshavunja kambi. Na maana sasa hivi kila mfanyakazi wa Simba Sports Club yupo kwa wamekubaliana kukutana Jumanne saa 2 asubuhi. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanajisumbua tu, hamna mchezaji, yani hakuna hata dalili ya Simba kuingia uwanjani. Haipo. Mpaka sasa hivi kambi ya Simba ishavunjwa. Nani unatajitwa mpigia kila mtu simu ndio mkutano.
watu wanaingia uwanjani.
Watu wanaingia, si mashabiki wa Yanga, au unaona mshabiki wa Simba anaingia?
Kwa hiyo taarifa yako kwa wale ambao tayari wanajiandaa kutoka majumbani hivi sasa kuja ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, una lipi la kuambia?
Kuna watu wanaamini mpaka wakiona. Kuna mtu anaamini mpaka akiona. Ukitaka kuamini mpaka ukiona, njoo Benjamin Mkapa. Ukitaka kuamini mpaka uone, njoo Benjamin Mkapa, usubiri saa 1, je Simba utaiona?
Hamtaki Yanga ajaze uwanja, mbona nyinyi mmetokea mmekula mwenyuka panga vizuri?
Sisi tumetokea kwa sababu sisi toka jana tupo hapa. Tupo sisi toka jana tupo na tupo mpaka, yani tupo zaidi.
Mnafanyaje?
Tupo tunaendelea kuendeleza ubaya ubwela.
Tumwa nini?
Hatujatumwa, tungekuwa tumetumwa jana tungeruhusiwa kuingia uwanjani.
Jana nasema kana mmekuja na mbuzi wamo kwenye gari mule.
Nani kawaona?
Sasa kuna mazoezi gani ya kutumia mbuzi?
Nani kawaona? Unatupangia sisi idadi ya magari, sisi tunajua tuna magari mangapi Simba Sports Club. Unajua sisi tunamiliki magari mangapi? Unasema eti gari hili liingie, gari hili siingie.
Alitambulika.
Kama Shomari Kapombe kaja na basi lake na gari lake private, unamzuia siingie? Elie Mpanzu kaja na ndinga yake unamruhusu.
Kaka mnakujaga na basi moja.
Unatupangia idadi ya kuja na magari uwanjani. Wanajua Simba tuna magari mangapi?
Inasemekana wazee kila wakichungulia wanauona mkono. Kila wakichungulia wanauona mkono.
Akina nani walichungulia? Akina nani walichungulia?
Wazee.
Wao wangeturuhusu tuingie tukafanya mazoezi yetu ya mwisho ya kuweka mwili safi, waone leo kingakuta nini? Wao ndo wamechungulia wakaona kinachokuja kutokea ni zahama. Na kitakacho walichungulia kajua kabisa game leo akipoteza ndo ubingwa bye bye.
Kwa Yanga apewe pointi 3.
Sio Yanga tu. Yoyote yule ambaye ana mpango kukutana na Simba Sports Club kabla hii hatima hili halijajulikana, Simba acheze apewe.
Apewe.
Yaani iko hivi, yoyote sio Yanga tu. Tuna mpango tukimalizana Yanga tunakutana na Dodoma Jiji mechi iliyoahirishwa Kipolo. Hatuchezi mpaka hatima hii ipatikane, ndipo Simba Sports Club utamuona akirejea tena ligi kuu.
Unafurahishwa kwa kutokuendelea kwa mchezo huu?
Sifurahishi kwa kweli na sifurahishi na kitendo kama hiki, lakini kwa sababu ya kuijenga timu yetu, kwa sababu ya kuitengeneza ligi yetu, lazima vitu kama hivi vitokee ili vifichue yale ambayo yanajificha Ndipo ligi isimame imara, ndipo Simba Sports Club tuje kuonesha ubaya ubwela.
Una lipi la kuziambia mamlaka husika zile ambazo zinahusika na mambo kama haya, iwapo makosa kama haya yanajirudia rudia? Tumetazama
Cha kuambia ni kwamba kwanza waangalie wenyewe wamekosea wapi, kwa sababu ukiangalia kuna makosa makubwa sana ambayo sisi Simba Sports Club tunafanyiwa. Mechi ya Tabora tumecheza fresh kabisa, ila wameenda kukutana na Yanga, wameambiwa mechi ifanyeje, kwamba uwanja mbovu, mechi ipelekwe wapi? Ikahamishwa. Kwa hiyo sisi Simba Sports wakati tunacheza uwanja ulikuwa mzima, sasa hivi ndio umekuwa mbovu. Kwa kuna vitu vibovu vinaendelea ndani ya ligi yetu, tunaamua kuvikalia kimya. Na hii ndio itakuja kufichua kwa nini mechi ambazo GSM amedhamini ndizo ambao wao wanapata matokeo kwa wingi. Ndio inaenda kufichua hii. Kwa sisi kama Simba Sports Club tumezamilia ubaya ubwela. Tunajua kama tunakosea mashabiki wetu, pamoja na kwamba Yanga ndio alikuwa mwenyeji wa mchezo huu, lakini kuna mashabiki wengi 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 sana wa Simba Sports Club ambao wametoka nje ya nchi hii na mikoa mbalimbali wamekuja. Tunafahamu kama tumewakwaza sisi kama Simba Sports Club, lakini sisi ndio mashabiki. Ili kuijenga timu yetu, ili kuiboresha ligi yetu, ili kuitetea Simba isinyanyasike, lazima tufanye vitu kama hivi.
kifungwa mnamtaja GSM katika kudhamini vilabu, lakini mnapopata matokeo swala la GSM halisikiki. Je, wanauliza na nyinyi pia ni tawi la Young Africans kwa maana ya kwamba mmedhaminiwa na GSM?
Ukitoa mechi aliyoshinda Ramadhani Kayoko, nitajie mechi ambayo Yanga ameshinda tofauti na GSM.
Kuna mechi ambayo ameshinda Kayoko.
Bwana wewe, ukitoa mechi ya dabi ambayo amechezesha Ramadhani Kayoko, nitajie mechi gani ambayo Yanga amecheza sio GSM? Yote yote ile aliyembomoa Yanga ni Azam, anajitegemea. Aliyembomoa Yanga ni Tabora, anajitegemea. Wengine wote ni matawi yao, watoto wa baba mmoja. Kwa hivi vitu vimewekwa wekwa tu, hivi vitu vimewekwa tu. Sasa tunataka kuvifichua viwekwe sawa, ndipo Simba Sports Club inarudi kuitetea ligi ya NBC, inakwenda kuwa hivi. Sasa hivi, kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nadhani nimekwambia kama tayari Simba ishavunja kambi. Kambi mpaka sasa hivi imeambiwa wakutane Jumanne saa 2 asubuhi. Ina maana yani kiufupi Simba tena ratiba na mechi haina. Yaani ratiba ya mechi hii Simba haipo tena, ishatolewa.
Watu wanasubiri taarifa ya TFF
TFF ndio itaenda kutuburuza sisi kututoa majumbani kwetu kutuleta huku. TFF ndio itaenda kumnyanyua Shomari Kapombe mleta huku. Tuko tayari kama Simba Sports kupata adhabu yetu. Kama kweli tumekosea TFF, tuko tayari kupata adhabu itakayokuwa, ila na hili tuliofanyiwa tupate hatima yake imekuwaje.
kwa maana ya kwamba Yanga apigwe faini.
Yanga kwa kitendo alichokifanya apigwe faini. Simba kama kibainika na makosa kutoingiza timu uwanjani apigwe faini, ila tunachokitaka twende hivi, misingi isimamiwe vile inavyotakiwa, tusifanyiwe vitu vya ovyo. Simba amenyanyasika blaza. Jana Simba anatia huruma pale getini, anaomba kama mtoto mdogo kwenye uwanja huu. Simba ni kuomba kuingia kwenye uwanja huu Benjamin Mkapa. Uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Leo anaenda anaomba masaa mawili yuko pale, zaidi ya masaa mawili yuko pale anaomba. Anaomba kuingia kufanya mazoezi, wachezaji wapo ndani ya basi. Muda mwingine sisi mashabiki tukijihurumia na sisi tuwahurumie na wachezaji. Wachezaji huwezi jua wametoka kambini saa ngapi mpaka anafika hapa, huwezi jua wamekutana foleni kiasi gani barabarani. Wamefika hapa saa 1, wameondoka hapa saa 3 kasoro, wamekaa kwenye basi na bado wamezuilia kufanya mazoezi.
Kwa hiyo walioko hapa taarifa ni kwamba wakae wakijua mchezo hakuna, na wale ambao wanaingia uwanjani wafanye utaratibu wa kurejea majumbani.
Wale ambao wanaamini wakiona, wale mashabiki ambao wanaamini mpaka waone waje Benjamin Mkapa, ila wale ambao wanaiamini Simba Sports Club, wanaamini Simba kwenye maamuzi yake waga haikosei, asitokee Benjamin Mkapa. Hamna mchezo wa Simba Sports Club.
Hakuna mchezo wa Simba Sports Club. Huyo ni shabiki wa Simba Sports Club, alikuwa akitema nyongo ama akizungumza yale ya moyoni na akithibitisha ya kwamba mchezo hakuna. Kila unayemgusa shabiki wa Simba hivi sasa atakwambia mchezo hakuna. Kuwa nasi Choice Sports TV kwa ajili ya taarifa zinazojiri ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni hali ya nje tu, watu wakiruhusiwa kuingia viwanjani. Kitakuwa vipi? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, ni kusi tu usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Jifa Osman, ripota kwa kila siku utakuwa na